Asubuhi ya leo ningependa tukaweze, because it's a Bible hour, ningependa tukaweze tujifunze jambo pamoja nasi ambalo Bwana ameliandaa wakati nilipata ujumbe ya kwamba nitakuwa nina zungumza pamoja nasi. Bwana akaweka neno katika moyo wangu, nikauliza sasa nitafanyaje? Bwana akaniambia kwamba waambie ukweli, na nikapata title ya kwamba The Truth. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama unaandika katika karatasi yako ama katika kitabu chako, andika The Truth. Kwa Kiswahili andika ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapozungumzia kuhusu ukweli, ukweli inakuja katika njia nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza ni wewe unastahili kuwa mtu wa kusimama katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, unastahili kuwa mtu wa kufahamu mambo ya kweli katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ya tatu, unastahili kuwa mtu wa kusema ukweli kila wakati katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema ya kwamba katika kitabu cha John chapter 14 and verses 6. Hii ni maandiko ambaye hata ukifika pale Sunday school utapata ya kwamba wameijua sana. Biblia inasema ya kwamba I am the way, the truth and the life. No one comes to the Father except through me. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya hili andiko. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoangalia ukweli, ina refer to giving a factual and realities of the matter with all openness. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba unapeana ukweli wa jambo katika uwazi na katika uhalisia pasipo kujificha kwa kitu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa mfano mwingine unaweza ona ya kwamba kama wewe umeaminiana sana na mume ama na mke wako, anakuwa open katika maisha yake, ni rahisi kumjua. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo katika mambo ya kweli ni rahisi ukimtazama mtu akaweze kuona kweli ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Yohana ama kitabu cha Yohana kinakisiwa kuandikwa 90 to 100 years after Christ, ama inasemanga AD. Si tulisoma hiyo? Nataka tujue ni kitabu gani tunasoma kitambo tuendelee. Na yule ambaye aliandika kitabu cha Yohana ni mjamaa mmoja ambaye Kristo alimpenda sana, na jina lake ni hilo tu, Yohana. Bwana Yesu asifiwe. He was the beloved disciple of Christ. Wherever Christ was going, hangeweza kumuacha Yohana. Hata ukisoma katika Gospels, the Gospels of Jesus Christ, mahali ambapo Yesu alikuwa anaenda kuna wajamaa hakukuwa anawaacha. Bwana Yesu asifiwe. Na Yohana alikuwa mmoja wao, na maandiko inasema ya kwamba alikuwanga anapendwa na Kristo sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Huenda ikawa Yohana katikati ya wanafunzi wa Kristo aliweza kuona kweli ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe, na kuitambua katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoangalia huyu Yohana, na tumesema ya kwamba alikuwa the most beloved disciple of Jesus Christ. Hallelujah. Na kwa nini maandiko haya yaliandikwa? Kwa nini I am the way, the truth and the life? No one comes to the Father except through me. Hapa maandiko inasema ya kwamba ninampenda Yohana kwa sababu mara mingi ananukuu maandiko jinsi ambavyo Kristo alikuwa ananena. Bwana Yesu asifiwe. Utapata ya kwamba ukisoma katika the four Gospels of Jesus, utapata ya kwamba kitabu cha Yohana ndio kimefunuliwa kwa uzaidi historia ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwa nini ili andiko liliandikwa? Lilitaka sisi ama mimi na wewe tukaweze kupata kweli ya Kristo na uhalisia wa Kristo, jinsi ambavyo anadhihirisha ukuu wa Mungu katika Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. I am trying to say that Jesus alikuwa anataka kureveal himself as the true Son of God, the Father who has sent him to this world. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God. Na tunaona ya kwamba ni kweli gani ambaye Yohana alikuwa anataka tujue ya kwamba there is no one who will enter or goes to the Father except through Christ. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona ya kwamba through Christ ndio maana mimi na wewe tumekaa mahali hapa siku ya leo, kwa sababu tumeokoka. Tumekubali kusikia kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekubali kusikia kweli ya Mungu kupitia maandiko katika jina la Yesu. Praise be to Jesus. Mtanisaidia tu na amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tukasema ya kwamba katika kitabu cha Yohana utapata ya kwamba the I am imetumika sana kwa sababu inapeana uhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Ananukuu anasema ya kwamba that I am the I am, I, katika kitabu cha fungua maandiko Biblia yako katika kitabu cha John 14:6, and I hope everybody ako na Biblia yake kwa sababu tulibarikiwa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. John chapter 14 verses 6. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni ukweli mkubwa ambaye Kristo alikuwa anawafunulia wanafunzi wake ya kwamba no one's come to the Father except coming or passing through me. Bwana Yesu asifiwe. So tunaangalia ya kwamba ukweli ambao umejificha ndani ya Kristo katika kumfunua Mungu na uhalisia wa Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia ya kwamba Yohana pia alipeana ukweli katika kunukuu maandiko ya Yohana, maana Yohana alikuwa witness ya kila kitu ambacho Kristo alikuwa anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu alitembea akiwaponya wagonjwa, Yohana alikuwa among the witnesses. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati ambapo alikuwa anafanya miujiza, Yohana alikuwanga one or among the witnesses of Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna ukweli zaidi katika neno la Mungu. Ndio maana neno la Mungu limebeba 100% ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Anything that is written in the word of God, it is true and it is yes and amen. Bwana Yesu asifiwe. Na stahili kukuwa mtu wa kusema kweli, maana Kristo amereveal kweli hiyo katika maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. You might have all the resources in this world, but if you cannot be person ambaye anasimama katika kweli, hautaweza kuachieve ambaye ni target yetu kuingia katika paradiso ya the truth. Bwana Yesu asifiwe. So without the truth, it is impossible to even to be in the paradise with Christ. Bila kweli. Bwana Yesu asifiwe. Waweza kuwa na kila kitu, waweza kuwa na rasilimali nyingi sana katika maisha yako, lakini pasipo kutembea katika kweli ya Kristo ambaye ni alifunua ukuu wa Mungu katika maisha yetu, ya kwamba hakuna awezaye kuingia katika ufalme wa Mungu ama hakuna awezaye kumpata Baba pasipo kupitia kwa Kristo. Na tumesema ya kwamba alisema ya kwamba he is the way, the truth and the life. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na siku ya leo nimekuja kuambia ukweli ya kwamba kuna mtu ambaye alitufia msalabani. Najua ya kwamba mahubiri kama hii inanenewa watu kule crusade, but I have come To make us remember, or I have come to bring this to a remembrance unto us that there is somebody who died before because of our sins. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule ambaye aliacha enzi, utukufu na mamlaka, akakuja akakufa kwa sababu ya dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu huyo ni Yesu mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wende ikawa jinsi ambavyo uliokoka na ukawacha kufuata hiyo kweli kwa sababu ya mambo mengi ambayo yanapia in our day to day life. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo sikia ya kwamba he is the only way, the truth and the life. Bwana Yesu asifiwe. Bila kutembea katika kweli ya Mungu, kweli ni vigumu kumfikia Baba. Bwana Yesu asifiwe. Auliza mwenzako, je, wewe ni mtu wa kweli? Wewe ni mtu wa kutembea katika kweli? Bwana Yesu asifiwe. Katika kudefine tulisema ya kwamba you are being open, ya kwamba nikisimama hapa you know Naomi from the head to toe. Bwana Yesu asifiwe. That I'm giving the realities of the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise be to Jesus. That is the reality. By accepting to listen to the truth of God. Najua Biblia katika kitabu cha Ezekieli inasema ya kwamba huo wakati wa mwisho masikio ya Wakristo ama wale ambao wanajua Mungu ama ya watoto wa Mungu itakuwa itching sana. Bwana Yesu asifiwe. It will be very itching. You will be selecting what to hear. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unachagua kile ambacho cha kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unapata ya kwamba umeokoka lakini bado unadanganywa. Kwa sababu gani? Ni nyakati za mwisho ambazo zilinenwa ya kwamba masikio yako yatawashwa sana kusikia mambo ambayo mwenyewe unapenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, haleluya. Mtu na mtu akuja kuambia kwamba utabarikiwa, utanunua mashamba, ni yupi wa kumsikiza sana? Tuambiane ukweli. Katika nyakati hizi ambazo ni za mwisho, ni yupi wa kumsikiza sana? Na ndio maana unapata ya kwamba katika makanisa ambayo wanahubiri katika haki na kweli, waumini ni wachache sana. Na maandiko inasema ya kwamba njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba, na sio kila mtu ana uwezo wa kupitia katika njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini njia ya jehanamu inaonekana ni kubwa sana, watu wanakimbia sana, watu wanafurika sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanahepa kusikiza kweli ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ambaye uko mahali hapa, ninakuombea Mungu masikio yako yasiwe that itching. Bwana Yesu asifiwe. Kweli kikisemwa ukaweze kusikia na kurekebisha kama unastahili katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Ndio maana unapata ya kwamba kuna wakati inafika hata ukitaka kupata gari za kwenda Mombasa utapata, na ni biashara unaenda, kwa sababu watu wanakimbilia miujiza. Sio vibaya, Bwana Yesu asifiwe. Simkashifu mtumishi wa Mungu yoyote, lakini kwa nini neno la kumrudia Mungu na kusikiza kweli ya Mungu watu hawapendi sana? Kwa sababu masikio yamekuwa yanawashika sana na watu wamekataa kusikiza kweli ya Mungu. Na kuombea Mungu katika jina la Yesu ya kwamba masikio yako hayatawashwa kutoroka kusikiza kweli ya Mungu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Masikio yako hayatafanya nini? Hayatawashwa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise be to Jesus. The Bible says in the book of John, the same John, chapter 8 and verses 32. Na hiyo tunajua ya sana sana, nataka tuisome. John 8, chapter 8 and verses 32. Ni hapo tu, enda tu nyuma yake kidogo. Enda nyuma yake kidogo. Biblia inasema ya kwamba na tena muifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe. That you may ufahamu kweli ya Mungu, na katika kuifahamu kweli ya Mungu itakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, si siku ya leo tukaweze kutamani kufahamu kweli ya Mungu katika maisha yetu. Haleluya. Na hiyo kweli itatuweka huru katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Nimewaona watu wengi ambao wamejifinya kuongea ukweli, wamekuwa ni kana kwamba wanaishi katika jail. Bwana Yesu asifiwe. Ni kana kwamba wamefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya Ninapenda neno la Mungu maana kila kitu imejificha ndani ya neno la Mungu. Biblia inasema ya kwamba let your yes be yes and let your no be no. Anything ambaye inapita yes ama no, hiyo ni uongo na haihesabiwi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi wameshindwa kusema hapana katika situations katika maisha yao. Kwanza in anything related to the resources, sana sana kipesa. Umeshindwa kabisa kusema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Umeshindwa kabisa kumtetea Kristo katika hali ya kutafuta resources zako. Bwana Yesu asifiwe. Umeshindwa kabisa kukubali kweli katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Let your yes be yes. Kuwa mtu wa kueleweka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kweli ijae ndani yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Let your yes be yes. Stand, usijifinye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wetu hata mioyo yetu imejaa with a lot of bitterness kwa sababu umekataa kusema kweli. Unajiuliza, na nikisema ukweli atanibeba aje? Na nikisema ukweli leo ndoa sitakuwa nayo. Na nikisema ukweli pastor atakuwa ananiangalia aje? Bwana Yesu asifiwe. Say the truth and shame the devil in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Simama katika kweli na ukaweze kumwaibisha shetani katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi ulifanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni mabaya gani ulifanya kule nyuma. Kile ambacho kinajalisha ni kweli. Si Kristo alikuja akakufia na akaleta kweli ndani yako. Usijifinye na kweli ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hata katika ndoa si waaminifu. Kuliendaenda hivyo akatoka nje. Na inamuumanga, anasema sasa nikiambia mke wangu, mume wangu, hii ndoa sitaisha. Nawe inakuumanga tu, sema dada useme ikutoke. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Hallelujah. Kuna wengine hata katika biashara zao. Unajua kukula faida mara mingi ni mbaya. Do you know that? Ndio katika maandiko, sikumbuki ni wapi, kuna wakati tulishare na wamama katika ushirika. Unapata umenunua kitu 50 bob. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuja uipige because ni kamera. Kwa wale wa manguo hata niingilie huko. Because ni kamera. Unataka kuja upige overpriced. Sio mbaya watanunua, lakini ndani yako unaonaje? Bwana Yesu asifiwe. Kupata mapato yako katika njia ambayo istahili. Alafu unakaa unasema, huyu nilimgonga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sitaki niingie, kuna mahali ninapelekwa. But I don't, ama niseme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuwa mtu wa kweli, atembea katika kweli ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona watu wengi sana wakipotea kwa sababu ya kutosema tu ukweli. Na hapo ndio Mungu anatugauge kila wakati. Katika siku zetu zimejawa na uongo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata sasa nikiuliza nani hajaidanganya, mikono yote itakuwa chini. Kwa sababu hata ni asubuhi umedanganya that ni ati umedanganya sijui aje. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaambia mchungaji, leo nilikuwa mgonjwa sijakuja. Nika uongo tu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimekwambia ni ngumu sana kupata kweli katika sana sana katika watu ambao wanamjua Mungu. It is very rare. Na tuna there is kind of a way that tunataka hiyo kweli tuifinike isikuwe ni ukweli. Ukiambia mtu niko tao na uko church. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukweli utasema ya kwamba ataelewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Mbona usimwambie kweli yako ambayo unajua ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atusaidie sana siku ya leo ya kwamba tukaweze kusimama katika kweli ya Mungu wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Say the truth and the truth shall set you free in the mighty name of Jesus. Na ndio maana watumishi wa Mungu wakati wanaombea watu wokovu huwa wanawauliza ni nani ambaye angependa kumpokea Bwana na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na unashawishika ndani ya moyo wako, unatokea mbele, unakuja kutangaza kweli yako ya kwamba umeamua kumfuata Kristo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na unapata ya kwamba wakati hizo dhambi zinakuwa denounced, wakati unarudia ile maombi ya toba, unapata ya kwamba you become free. And that is what we mean that ya kwamba ukisema ukweli unabakia free katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ati wataona aje kama ni wewe ulikula pesa ya wenyewe ya chama? Bwana Yesu asifiwe. Na ulipokula ukasema, oh, acha niwadanganye, mume wangu alikuwa mgonjwa ama mke ama watoto. Bwana Yesu asifiwe. Na unapatanga ya kwamba walikuelewa tu, lakini jua kwamba ni Ulisema. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kutumia our day to day life ndio ikuwe kitu ambaye itaeleweka sana tunapoendelea katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Say the truth, it will set you free. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If you don't want to tell the truth that you know, you will be bounded by it. Live by guilt in the longest time possible. Kama hautaki kusema kweli ambayo kiko ndani yako, utabakia mtu kama mfungwa tumesema, na utabakia na ile guilt katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unakanga unasema, ah, na si nimwambie tu ukweli. Unapata mwaka moja imeisha, inakusumbuanga tu. Hata wengine wetu ni depression inatumaliza kwa sababu kuna mahali tulikataa kusema kweli. Bwana Yesu asifiwe. Unasemanga tu venye kutaenda, wacha kuende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atusaidie kusimama katika kweli yake katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hata watumishi wa Mungu wengi sana, Bwana Yesu asifiwe, wameshindwa kuambia watumishi wa kanisa ukweli. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu wanaogopa kupoteza washirika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise be to Jesus. Because kuna tumesema ya kwamba na si kupenda kwao, mnielewe. Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia tunaumia, anapenda kusikia message fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila siku nikikuja katika kuhubiri nitakuwa ninaguza tu, nibariki tu moyo wa Mama Morgan, nibariki tu moyo wa Magi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio niweze kummaintain katika hadhara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haitagani ukaweze kummaintain katika ulimwengu huu na ukamkose katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Hallelujah. Kwa hivyo hata ukiwa mahali hapa usikuwe mtu wa kuselect the sermons. Sasa hii leo Naomi ametoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nani amemwambia aseme hii? Bwana Yesu asifiwe. Pastor Douglas, mbona anagusanga tu kila kitu yangu? Bwana Yesu asifiwe. Mbona kuacha kaka uongo nikae nako? Bwana Yesu asifiwe. Kweli kuna siku huyu Michael Toya alisema ya kwamba preachers tell people the truth. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikajiuliza, kama preachers wawaambie ukweli, nyinyi mko tayari kusikiza huo ukweli? Ama mtaacha viketi kanisani mtoroke mwende? Bwana Yesu asifiwe. It's a two way thing. Bwana Yesu asifiwe. Because kama kondoo inapenda kukula nyasi, hauwezi pelekeka tu makabeji. Bwana Yesu asifiwe. Kama unapenda kufediwa na prosperity messages, siwezi kuletea kucondemn makosa na dhambi zako, because uta malnourish hiyo kondoo, itaanza kukosa afya katika mwili wake. So it's a two way thing. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba watu waambie ukweli na wewe ukaweze kuwa wa kwanza kuaccept hiyo ukweli katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise be to Jesus. Amen. Biblia inasema ya kwamba tuseme ukweli na huo ukweli utatuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Others have given false accusation that cause a lot of pain and end of many. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wetu tumekaa mahali hapa, tumeaccuse watu falsely. Bwana Yesu asifiwe. Na imeleta machungu ndani ya maisha ya watu wengine, na wengine imesababisha maisha yao kukatika. Bwana Yesu asifiwe. Unapata ya kwamba umesimama katika hali ya kutoa ushahidi wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika plot zetu ambazo tunaishi, unasimama unajua kweli kama mama nani alifanya hivi, lakini unakimbia baharini unasema you are testifying against, you are giving false accusation kwa sababu unapenda yule alikuwa bestie wako. Bwana Yesu asifiwe. Si Bwana tusaidie katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba we will not, hatutaweza kupeleka maisha ya watu wengine katika hali ya uchungu na kusababisha hata kukatisha tamaa katika maisha ya watu wengine. Let us stand by the truth. Do not, katika Biblia, ukisoma katika the Ten Commandments of the Lord, tunaambiwa ya kwamba do not accuse anyone falsely. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha hapo ni uongo imesema, ukweli patikani mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Si Bwana akusaidie kama umekaa mahali hapa na wewe huwa una accuse wengine. Bwana Yesu asifiwe. Unasema ya kwamba ni Naomi mpaka unaona ninaelekea kwenda jela. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umekufa na uongo. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukaweze kuangamiza biashara yangu, ili ukaweze kuangamiza watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Si Bwana kaweze kukusaidia ukasimame na kweli ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwani ni wangapi Of them. There are so many people ambayo wana rot. Wengine ni 20 years, wengine ni life in prison, imprisonment. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Bwana kaweze kutuepusha na uongo katika nyumba ya Mungu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumekatiza watu matumaini kwa sababu wanasema tu kama ninaumia naenda kukuwa witness hapa sitoboi. Mpaka unafanya mtu yani matumaini yake yanakwisha kabisa. Usipende kukatiza mtu tamaa katika hii maisha. Usipende kukosesha mtu matumaini katika hii maisha. Bwana Yesu asifiwe. Let us learn to say the truth no matter what. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hata wamesimamishwa kazi kwa sababu ya false accusation katika mahali pa kazi. Mko pamoja na mtu because ulipewa cheo, anakutafutia sababu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio aone tu mtu fulani ameshuka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema aliiba na hakuiba. Bwana Yesu asifiwe. Na unapata huyo mtu anavutwa kazi, watoto wake wanakosa kwenda shuleni, mke wake anakaa kuparara barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ulinena uongo, kwa sababu you confess, you give out the false accusation to somebody. Si Bwana akaweze kukusaidia katika jina la Yesu Kristo. Usikatize mtu tamaa katika maisha kwa sababu ya uongo, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wengine hata kuna hizi cases za marriages tunakuanga nazo na tunapeleka kwa wazazi ama to our spiritual parents, na mnakuja wawili kama mimi na my husband, tunakaa chini, mimi naangalia tu pastor hivi kwa macho na nina accuse mume wangu, namwambia pastor alifanya na akafanya na akafanya. Hata unaambia utoe ushahidi, unasema si ile siku, na back in your mind you know that you are telling the lies. Bwana Yesu asifiwe. Nyuma ya mawazo yako unajua ya kwamba you are testifying against somebody wrongly. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu akaweze kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Usikaweze kukua cause of someone pain in his or her life in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tumepeana hiyo example ya marriage. Najua hata wewe kuna mahali akili imegonga. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kuna siku ulisimama tu hivi na mother in law ukamwambia uongo. Ukamwambia huyu msichana wako huyu kazi yake ni hivi, mambo yake ni hivi, huyu mume wangu huyu mambo yake ni hivi, na unajua ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Let us learn. Wengine hata wanaekelea waume wao wanarepu watoto wao. Kwani ni wangapi tumewaona? Kuna mmoja alitokea in a Citizen Television katika hiyo nini Shajara na Lulu, akasema ya kwamba because mama alikosana na baba yao, aka force mtoto aseme ya kwamba aseme baba alimrape. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wameozea jela? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hii mahubiri inaweza fikia watu wajue ya kwamba kama kuna mtu ulimwaccuse falsely, Bwana Yesu asifiwe, ende ukamfungue. Bwana Yesu asifiwe. Kwani itakucost nini? Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe na moyo wa unyama. Bwana Yesu asifiwe. Ati huyu nitamfunga anijui, kwa nini alinicheat? Huyu nitamfunga tu aozee jelani. Bwana Yesu asifiwe. Si Bwana akusaidie siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda pale, wazee wengi sana wamefungwa, vijana wadogo wamefungwa kwa sababu ya kuwekelewa. Just because you dislike another person, unafanya mambo una make sure ako ndani na unasema na unajigonga kifua, huyu ataozea ndani. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atusaidie sana wapendwa. Hata kama unajua kuna mtu na ulimsupport ku give out the false accusation, go help that person, because today you have known the truth and that truth shall set you free. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba ni haja gani upate kila kitu katika ulimwengu huu, upate hiyo justice katika uongo, upate kila kitu katika uongo, na ikuwe ngumu wewe kupatikana katika mbingu ambayo tunapigania. What does it benefit a man to gain everything in this entire world and lack the eternity? Do the right thing by telling the truth. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni katika ukoo wako, hata wasikiangi, enda tu waambie kweli, ulifanya vibaya, enda umfungue, maisha yake iendelee. Maana tumesema ya kwamba false accusation huwa ina cause pains. Bwana Yesu asifiwe. Na huwa ina end maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hata Kanisani hatujaachwa nyuma. Unapata tu mtu amekufa na false accusation. Aki ni Naomi na ni yeye na ni yeye na ni yeye kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na yetu inakuanga mzuri, yetu inakuanga moshene. Unajua sasa inakujanga na njia nyingi. Mimi napata kama ni Viola, napenda kutumia examples, nikitumia jina yako usikwazike. Unapata ananiambia, "Naomi, uliona, okay, can I use this? Uliona mtu fulani siku hizi anaangalianga huyu na macho gani?" Na kabisa unajua una accuse mume wa wenyewe. Are we right? Kuna watu wamekaa tu chini lakini wako na pins sababu ya false accusation in amongst us. We are wounding each other in the house of the Lord because of false accusation. Sana sana praise and worship na unakuanga nini target. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu kaone leo venye kamekuja. Alafu ona venye yule anamwangalia. Hata siku nyingine niliwapata. Okay. Nimekumbuka. Hata mimi nishaikuwa accused. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tu light. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilimsamehea. Praise be to God. Hallelujah. Ati unaona hata siku hizi. Ala sana mimi kweli. Mimi hata nikutana naye kwa barabara. Bwana Yesu asifiwe. Nitakusalimia tu. Alafu na anasema hata walikaa karibu 10 minutes. Ni nini walikuwa wanaongea? Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanakuja kama kamoshene wanajaribu kupeana facts. Ni nini walikuwa wanaongea? Hmm? Hey, Naomi siku hizi. Alafu inafikia pastor. Bwana Yesu asifiwe. Ati kuna watu kwa church wana. Bwana Yesu asifiwe. Stop accusing people falsely. Unaua mioyo ya watu wengine. Kama nilikuwa nakuja katika praise and worship unanichokesha. Wananionanga aje? Bwana Yesu asifiwe. Wananisemanga aje? Bwana Yesu asifiwe. Stop those false accusation. Na moshene mingi ndio false accusation kanisani. Kanisani sitasema mtaenda kotini. Nizi moshene, tu moshene. Bwana Yesu asifiwe. Ni yeye. Yeye aliiba. Nilimuona yeye alikuwa wa mwisho kutoka kanisani. Na kama kitu fulani ilipotea ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni yeye alichukua vitu fulani na fulani. Stop doing that to that person because you are killing that person internally. Bwana Yesu asifiwe. Simuona kanisani pia kuna hizi vitu. Hata sasa nikisema tu ni mtu tu ainue mkono aseme mwenye ameshaikuwa accused. Utaona tu watu wengi wako wounded tu hapa ndani. Wamejifichia himo tu ndani. Na kama sio hapa penye ulikuwanga ndio ukuje hapa. Si Mungu atusaidie. Eh? Wamama mtaki kuona hata youth akisalimia mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wamama. Praise be to Jesus. Hautaki kwa nini? Kwa sababu kuna tumoshene tunaendeleanga tukiona nitumie nani? Acha nitumie my favorite hayuko hapa leo. Ati ukiona tu Lorina amesimama na baba Brian. Huyu kuna kitu anaambia nanga. Hata akisikia hizi niambia anifanyia kitu ni Naomi my favorite. Ati huyo na mpaka unapeana facts. Siku fulani alikuanga hivi. Wakati fulani alikuanga mahali fulani. Hata tao niliwapata wakipiga mastori. Bwana Yesu asifiwe. Stop doing that to our youth. Bwana Yesu asifiwe. You are killing them. Where do you want them to go? Bwana Yesu asifiwe. Unataka waende wapi? Na if it's true, find a way to tell them in a better way. Bwana Yesu asifiwe. Not to hurt them, not to usiwaue. Bwana Yesu asifiwe. Wakienda nje nani watawapokea? Bwana Yesu asifiwe. Na inasema kwamba huko hivi nje tu simba imepanua mdomo tu na meno yake kali. Inangoja tu imswallow. Alafu nataka siku moja kikuwa swallow duko, blame it will be upon you. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hiyo message imefika home. Learn to say the truth, even if it may be bitter. Bitter truth. The kind of truth that una mtu unaweza kukwambia na ikuwe bitter truth. Na bitter truth si moshene. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuja nikwambie siku hizi dada fulani kama mwenendo kako si kazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nipokee as a bitter truth. Mimi na akili zangu nitajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Learn to say the truth hata kama itakuwa bitter, but say the truth. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Say the truth na unaweza kusave huyo mtu ambaye unataka asaidike.
Hallelujah.
Amen.
God wants us to worship him in truth and in spirit. Ya kwamba Mungu anataka tumwabudu katika kweli na roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata katika kuabudu pia kuna kweli. Utapata mwingine ameinua mikono mpaka anatoa machozi lakini anakumbuka kanini. Kuna siku nyingine pastor alituambia unapata mtu mpaka analia kabisa na anakumbuka nini? Alisema anakumbuka. Yes. Anatupeanga nini example sana. Afu unalia kabisa. Na you're not worshiping God for the truth. Kuna kitu umekumbuka. Ama hata wewe, for example, umekuja church uko wounded. Si ni kweli? Umekuja unaambiwa worship, lift up your hands and worship the Lord. And you start crying. You know you are crying because of your shida zako and you forget to worship the Lord in truth. Maana anaangalia kama unampatia ibada ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mungu wetu anajua sana, ako na zile measurement zote. Anajua ibada imemfikia ama bado. Bwana Yesu asifiwe. Let us learn even to worship Lord in the truth and in the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika nini? Hata katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Amen. Pale juu tulitangulia kusema ya kwamba nitaingia kwa sababu ya mahali hapa ambapo tuko ama katika mwili wa Kristo sana. Bwana Yesu asifiwe. Kristo akasema ya kwamba kuna wakati ambapo Kristo alikuwa anatembea na akaingia katika hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Na akapata hii ndio kweli ambayo nimekuja kuambia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akapata watu wakifanya biashara katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alipopata biashara katika nyumba ya Mungu hakujali. Bwana Yesu asifiwe. Akavuruga kila kitu. Kama ni wale wa kondoo akavuruga zikaenda, kama ni wale wa njiwa akafungulia zikaenda. Na kisha Yesu akasema ya kwamba nyumba ya baba yangu sio pango la wezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mnafanya nyumba la Bwana kuwa pengo la wezi na wanyang'anyi? Bwana Yesu asifiwe. Mnafanya nyumba ya Bwana kuwa nyumba ya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Na Kristo akasema ya kwamba nyumba yangu ama nyumba ya baba yangu itafanyika nyumba ya kuleta sala katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri, hiyo ni kweli ambaye Kristo alikuwa anasema. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa nafikiria ya kwamba Kristo angekuwa katika enzi hii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi tumefungua masupermarket katika nyumba zetu, ya kwamba unapata kuna maji, kuna vitambaa, kuna vifagio na zote zinafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. We are too busy in the house of the Lord doing this business. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba unasema mimi hii kitambaa inaniponyanga tu nikiiguza, hii maji nikikunywanga tu, na yote inatoka katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo nikisema ni biashara, kuna watu ambao watanipiga mawe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. For benefiting, for self benefit, benefit, benefit. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wewe tu umekubali kuzinunua, sio mbaya. Najua nasema na Paulo pia alitumia vitambaa. Unajua ya Paulo ilikuwaje? Na ujisomeange maandiko, my friend. Mnajua ilikuwaje? Acha niwaambie leo. Wakati Paulo alikuwa anawaombea hawa watu ambao walikuwa wagonjwa, kama vile pastor huwa anaita autocon hapa. Anasema ya kwamba mtu ambaye ako na mgonjwa nyumbani, Bwana Yesu asifiwe. Na wakati kuna mgonjwa nyumbani, Paulo alikuwa anasema, alikuwa anachukua kitambaa, anapeana, na zilikuwa zinatafutwa, si kuuziana, alikuwa anapeana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo watauliza ya kwamba ya kwani ya bure, nani alinipea bure na niwapee bure? Na Biblia inasema kwamba mlipewa bure, peaneni bure. Bwana Yesu asifiwe. Ulipewa bure, toa bure. Bwana Yesu asifiwe. Na Paulo alikuwa anawaambia kwamba mlete hizo vitambaa, anaziwekelea mikono, anaziombea, anagawa kupelekea wale ambao wako nyumbani walishindwa kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ni mzima, lakini unachukua. Wengine mpaka watafanyia operation ya tumbo sababu ya tuuzi. Tuuzi tumeenda kufunga mala. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Kwa sababu tumegeuza the intention of the house of the Lord. We have exchanged the truth in the house of the Lord. And Christ gave us the truth that my house shall be a house of prayer. Anything apart from prayer is a business in the house of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie na Mungu wetu ni anaangalia tu sana. Bwana Yesu asifiwe. Our God Angalia sana, na tusidhani ya kwamba amenyamaza ni ghadhabu yake haiwezi shuka. Hata vitu zingine tunapitia katika taifa ni ghadhabu ya Mungu, kwa sababu kuna kweli ambaye alileta, lakini tumegeuza kweli kwa watumishi wa Mungu ama kwa watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikimalizia tusome Yeremia 7 mstari wake ni wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 7 mstari wake ni wa 12. Haleluya.
Amen.
Ni nyumba ambayo ni ya sala. Bwana Yesu asifiwe. Wenye wagonjwa wakikuja katika nyumba ya sala wanapokea uponyaji. Ambao ni tasa wakiingia katika nyumba ya sala wanapokea watoto. Ambao ni visiwi wakiingia katika nyumba ya Bwana masikio yao yanafunguliwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Tusigeuze makusudio ya Mungu katika pertaining purpose yake, pertaining the reasons to why tunastahili kuwa katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali pa kuja kumwaga moyo wake mbele zake. Ni mahali pa kukuja kunyenyekea na kumlilia. Ni mahali pa kukuja kumwambia Bwana kumbuka taifa letu. Ni mahali pa kukuja kumwambia Bwana kumbuka watoto wetu. Sio mahali pa biashara. Bwana Yesu asifiwe. Ati unakuja ndio upate. Bwana Yesu asifiwe. You know trade is exchanging. Bwana Yesu asifiwe. Of good and services. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba unakuja na shida yako ni kuombea upone unipatie kakitu. Bwana Yesu asifiwe. I'm not discouraging kupeana kakitu, lakini wacha ikuwe ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Isiwe ni biashara katika nyumba ya Mungu katika jina la Yesu. Neno la Bwana linasema ya kwamba lakini enendeni sasa hata mahali pangu palikuwapo pale Shilo, nilipolikalisha jina langu hapo kwanza, mkaone nilivyopatenda kwa sababu ya uovu wa watu wa Israeli. Biblia inasema ya kwamba hapa ni Yeremia, ukisoma Yeremia 7 ukianzia 1 utapata ya kwamba Yeremia hata kama alikuwa mtumishi wa Mungu, kuna mahali Mungu alikuwa amechoka na wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wana wa Israeli walijua ni nini cha kufanya, walijua wakimwita Mungu anaitika, walijua wakitoa sadaka mbele za Mungu zinakubalika, lakini bado walijichanganya, bado kuna mambo walifanya kinyume ambayo ilikasirisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akamwambia, angalia Yeremia, kuja ukaambia watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na wasidhani ya kwamba kwa sababu ni kanisa limeitanishwa na jina langu eti kwamba sitalimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia waiteni, waambie wakumbuke Shilo. Bwana Yesu asifiwe. We all know the story of Shilo. Shilo ni kanisa ambalo watu walikuwa wanaenda na tunasoma vizuri katika Samueli. Bwana Yesu asifiwe. That year after year, Hana na watu wake, Elikana na familia yake walikuwa wanakimbia katika Shilo kumtolea Mungu sadaka na kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Mungu anawaambia Yeremia, waambie wakumbuke Shilo nilivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Make them remember what I did to Shilo. Bwana Yesu asifiwe. Shilo pale mwanzo mtu angeingia akiwa tasa anatoka na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Shilo pale mwanzo mtu aliingia na ukoma anatoka akiwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Shilo pale mwanzo mtu aliingia tu na matatizo anatoka akiwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati walichukiza Mungu, Mungu hakusikia maombi yao hata walipoelekea Shilo. Bwana Yesu asifiwe. Na Yeremia anaambiwa, enda ukawaambie wale watu wa Israeli wakumbuke kile ambacho nilifanya. We are serving the same God. Kama alichukizwa na tabia za Shilo, anachukizwa na tabia za sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Just because you are in the house of the Lord, ni kweli tunapata safety in the house of the Lord, but there are some of the things, my brother, my sister, lazima tukaweze kuachana nayo, tukaweze kumpatia Mungu wetu utukufu. Kuna mambo mingi sana ambayo tunafanya katika nyumba ya Mungu, ingawa tutaiwacha, hata kama hatutaiwacha, God will be done with us. Ndio utapata miujiza ifanyika. Si kwa sababu mchungaji hana upako, kwa sababu ya wana wa Israeli kuna mambo walifanya chukizo sana, na tutaangalia hapa kwa ufupi. Bwana Yesu asifiwe. Si eti kwamba hawezi waombea mpone. Bwana Yesu asifiwe. Si eti kwamba mapepo hayawezi toka wakiwaombea, lakini dhambi zetu zimekuwa chukizo mbele za Mungu. Unatembea kule nje tofauti na ndani ya nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile ambacho unanena.
Biashara na Naomi kwa church, watu wawili tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoka hapa, kama wewe ni uko sawa na umebarikiwa sana, tembea na hiyo maneno ya baraka katika wale ambao utakutana nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeremia anaambiwa enda waambie. Hapa Mungu alikasirika kamfika hapa. Ati mpaka wanatamani miungu za kigeni. Eti mpaka wanatamani mambo ambayo miungu mataifa mengine yanafanya. Ulisikia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na bado wanasema sisi tunamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kweli unaweza kuwa unamjua Mungu, lakini kama nguvu za Mungu zitatoka ndani yako, utatembea empty. Bwana Yesu asifiwe. Kama nguvu za Mungu haziwezi dumu ndani yako, kama mienendo mzuri ama tabia nzuri haiwezi kaa ndani ya maisha yako, itakuwa ni empty. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nenda ukawaambie kama niliweza kuangamiza Shilo, hata hawa sioni. Sioni pakibakia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Do you know how much God alivalue Shilo? Kwanzia pale neni msome the Old Testament. Uone tu mahali pa ibada pa Mungu. Mahali popote pa ibada. Na Shilo imetajwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alipadhamini sana. Na anasema hiyo sio kitu. Kama hawatanisikia, kama hawatageuka, Shilo sio kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kama hawatanisikia, kama hawatageuka, madhehebu ambayo yako na majina makubwa si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nendeni mkaone nilivyopatenda kwa sababu ya uovu ya watu wangu Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usidhani kile ambacho kiko ndani yako usipokitunza hakiwezi haribiwa within no minutes. Bwana Yesu asifiwe. Usipotunza wokovu ambaye uko nao, wokovu wa kweli ambaye Bwana amekupatia, usipoitunza utakuwa unatembea tu as an empty vessel. As an empty vessel. Uko tu lakini ndani yako hakuna chochote. Bwana Yesu asifiwe. Verses 1 inasema hapo, nilikuwa nataka tujue kwa nini Shilo iliangamizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema ya kwamba neno hili ndilo lilimjia Yeremia kutoka kwa Bwana na kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana. Mpendwa, ninakwambia ya kwamba Yeremia hakutumwa katika mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia hakutumwa katika wale the Gentiles. Bwana Yesu asifiwe. Aliambiwa simama katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama jinsi ambavyo Mungu amenituma siku ya leo kusimama katika madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikiliza neno la Bwana enyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba wewe ambao umeingia katika nyumba ya Bwana, wewe ndio Mungu anazungumza pamoja na wewe. Angalia kile ambacho Bwana anakisema. Yuda ilikuwa kitambo, Bwana Yesu asifiwe, lakini siku ya leo kanisa la Yuda ni wewe, kanisa la Israeli ni wewe, na Yeremia ni watumishi wa Mungu ambao wanasimama katika malango ya nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sikia siku ya leo mpendwa, Biblia inasema ya kwamba na Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenyu na matendo yenyu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Yeremia akasema kwamba Bwana anasema tengenezeni njia zenyu, nyosheni njia zenyu, na mimi Bwana nitawasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mimi Bwana nitawakubali. Huenda ikawa unakuja kanisani lakini Bwana alikukataa. Huenda kuwa unakuja kanisani lakini hauhesabiki katika ufalme, inakuwa you are like a wastage of time. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wa majeshi asema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mimi mkitengeneza njia zenyu na munirudie mimi Bwana nitawarudisha na kuwaketisha mahali hapa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba msitumainie maneno ya uongo. Nimetangulia kusema ya kwamba tuongee ukweli. Bwana aliangalia katika Israeli na katika nyumba ya Bwana Yuda, watu walikuwa wamejawa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana anasema msitumainie mambo ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Msitumainie Haleluya. Mkisema, acha nirudie 4. Msitumainie mambo ya uongo mkisema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana. Do you know what that means? It means that we are relying on false things. We are relying on worldly things. But when we come in the house of the Lord, we feel the safetyness in the house of the Lord. We are hiding in the presence of the Lord. Mungu amesema ya kwamba tusitumainie mambo ya uongo, tusitumainie mambo ya dunia hii, na tunajificha tunasema hii ni hekalu ya Mungu, hawezi kutumaliza. Bwana Yesu asifiwe. We should not be relying on such in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba maana kama mkitengeneza kabisa njia zenyu na matendo yenyu, kama mkihukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani wake. Si tulisema hiyo pale mbele. Kama Mungu aliangalia, Mungu anataka kweli. Kama ulitoa hukumu ya uongo ya mtu na jirani yake, ya dada na ndugu yake, unapiganisha jamii katika familia, hautaki kuona huyu na huyu wanaongeleshana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ananena pamoja na wewe ya kwamba familia yako umekataa waishi na amani, umekataa wacheke pamoja, sister yako mkubwa hawezi ongelesha mwingine because you have refused to give out the right judgment in your life, between your neighbors, between your family members. Today listen to this voice, that when you are dwelling in such a thing, Mungu amesema ya kwamba hata angalia unavyosema ya kwamba hii ni hekalu ya Mungu, ya kwamba hapa ni mahali pa Mungu. Amesema ya kwamba anakumaliza katika jina la Yesu Kristo. Ninapomalizia, Biblia inasema ya kwamba kama hamwonei mgeni wala yatima wala mjane wala kumwaga damu isiyo na hatia mahali hapa wala kuifuata miungu mingine kwa hasara yenyu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mambo kama hayo imesema, do you think it can be, inaweza tajwa katika nyumba ya Mungu? Tuambiane ukweli. Hii mambo tumesoma hapo, sijui ni verse 6. Ukiangalia mtu ambaye katika nyumba ya Mungu anaweza fuata mambo kama hiyo, jibu langu nitasema hapana, because I am expecting when you come in the house of the Lord ya kwamba Mungu anataka mikono yako isiwe ya kumwaga damu isiyo na hatia. Wamama wameavya mimba sana. Bwana Yesu asifiwe. Unasema ya kwamba hii ilikuwa ya bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Unamwaga tu mtoto na umeolewa. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nakwambia ya kwamba shedding of the innocent blood, hata tukiomba shedding of the innocent blood in the country, hata wewe kuna jambo unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hata familia ni kama ikunikubali, unaamua unakatoa. Bwana Yesu asifiwe. Na wako tu wamekaa. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kama chapter 4 ni hekalu ya Bwana, ni hekalu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesema verse 12, waangalie venye nilifanya na Shilo. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuja watoto wanakuja kuniabudu, lakini mikono imejaa damu. Uongo ni namba moja. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atusaidie mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio Mungu ametaka tusikie. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia alitumwa katika lango la nyumba ya Bwana. Kwa hivyo wale ambao wanakuja katika nyumba ya Bwana, hii ni yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba kama hamuonei mgeni wala yatima. Bwana Yesu asifiwe. We have been reckless on how we handle the orphans and the widows. Bwana Yesu asifiwe. Hata siku hizi wadhaminiwi. Bwana Yesu asifiwe. Wananyanyaswa. Bwana Yesu asifiwe. Kabla mzee hajafika pale chini, mshagawa mali ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kama mzee hata hajafunikwa na mchanga, mshamtelekeza mjane wake. Bwana Yesu asifiwe. Na bado tunakuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Alivyofanya na Shilo, hata yeye ni the same God in the book of Hebrews. He's the same today, yesterday and forever. Kama aliharibu Shilo, hata wewe si kitu mbele zake usipowacha mambo kama haya. Wacheni kutelekeza mayatima, wacheni kutelekeza wajane. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni kumwaga damu isiyo na hatia. Bwana Yesu asifiwe. Na ili ibada yetu iwe safi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma kitabu cha James, ukisoma utapata ya kwamba kanisa iliyo bora ni ile kanisa inayowajali mayatima, inayowajali wajane na inayojali wale ambao hawana, yani they are needy. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kanisa iliyo bora.
Na ikasema pia wale ambaye wanasaidia watu wa imani yao, ukisoma mahali pengine. Do you practice that? Wewe unajua ni orphan wangapi wako katika kanisa letu? Do you know? Hallelujah. Do you know how many orphans do we have in the house of the Lord? Have you ever looked upon them? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ama ndo tunawaita mang'aa. Ati huyo msichana kazi yake ni kutembea tembea na kuzurura. Do you know huyo mjane anakula nini? Bwana Yesu asifiwe. Unajua alifikia wapi? Unajua kama kwao alikataliwa? Bwana Yesu asifiwe. Si Bwana akaweze kutusaidia sana, tukaweze kusimama na hiyo kanisa ambayo ni bora mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nikimalizia, maandiko inasema ya kwamba pastor alituambia tunamaliza mara tatu. Hiyo ni ya pili. Namalizia kabisa sasa. Bwana Yesu asifiwe. I don't know if you're getting something. Hallelujah. Sijui kama kuna mtu tunaongea na yeye leo. Hata mimi nasikia ndani yangu kuna mtu anaongeleshwa. Kwa sababu hata mimi Naomi ukiniuliza how many orphans do we have in this church? Apart from our recent wenye wameachwa na wenye tumetoka kuzika jana. Aki sitakwambia. Okay, na orphan, I'm meaning orphan wale wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu anashindanga tu ni orphan. Mtu unajua kutafuta lakini bado tuko. Unajua mimi ni orphan. Unajua sina mama. Unajua sina baba. Okay, si mbaya, pole. Lakini I'm talking about these little children. Umeona? Hao watoto wadogo. Naweza uliza tu, do you know of anybody? I don't know. Apart from hao wajuzi najua kila mtu atainua mkono juu na Mungu awazidi kuwatia nguvu. Na ningependa kama kanisa, si tumesema ya kwamba James anasema ya kwamba kanisa iliyo bora ni kujali hao mayatima, wajane na wasiojiweza. Naomba Mungu akaweze kuwa shughuli yetu kama kanisa hao watoto katika jina la Yesu, na wengine ambaye wako pamoja na sisi, hata wengine huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Wakigawa mali ya ndugu yako, waache ndugu yako, waache watoto wa ndugu yako bure. Kataza. Bwana Yesu asifiwe. Do not partake. Bwana Yesu asifiwe. Na wasipokusikia wewe jitenge. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine, Naomi, unajua venye mila ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wewe hujui Mungu mwenye unatumikia? Ati Naomi, mila ni ngumu. Nisipochukua kwa shamba ya ndugu yangu ataniona mimi ni mbaya, wataniroga. Lakini simama na kweli ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba angalieni, hata nilikuwa nimefika. Sasa ni 7. Biblia inasema ya kwamba ndipo nitakapowakalisha mahali hapa. Yaani baada ya hizo vitu zote ndio Mungu atakubali mkaile Shilo itwe Shilo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kufanya hizo vitu zote ndio Mungu atakubali light of the world iitwe light of the world. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu uwepo wake utaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Mahubiri ya kupokea na prosperity haitakukalisha hapa milele. Fanya those extra things na Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba angalieni mnatumaini, ndipo nitakapokalisha mahali hapa katika nchi hii niliyowapa baba zenyu tokea zamani hata milele. Angalieni mnatumainia maneno ya uongo yasiyoweza kufaidia. Hiyo si tumesoma tukianza, sitairudia sana. Je, mtaiba? Aongeleshi Gentile. Ni Mungu alimwambia simama katika malango ya nyumba ya Bwana, kumaanisha kuna wezi katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Je, mtaiba na kuua? Kuna wauaji ndani ya nyumba ya Bwana. Wewe ukiona tu Naomi ameshine. Umeona, ukiona tu kanyota kangu kameangaza, unakuja sasa unakarudisha. Unajua hapo ni kama tu umeniua, sababu hiyo nyota ndio ingenipeka kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kuua ingine mnajua ya kushed blood tuliongelelea. Na wako katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na neno la Mungu ni kweli na amina, kumaanisha wapo ama tupo katika nyumba ya Mungu tunaotekeleza mambo kama haya. Ole wetu na Mungu atusaidie tutakapokuwa tunamaliza, Mungu atufanye nini? Na kuzini, wazinifu wapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapata tu mtu ametoka kuzini na anakuja like, kwanza siku hizi dhambi ya uzinifu imekuwa, hey, wanaitanga dhambi ya madhabahu, nisamehe tu, ama dhambi ya kanisa. Hiyo iulizangwi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tulihubiri tukakataza na tukasema ndo tusikose praise and worship.
Na hiyo ndo wanafanyanga, si amfanyangi Light of the World hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndo tukose wamama wazuri kanisani, na hiyo ndo wanafanyanga. Bwana Yesu asifiwe. Ndo tupate wazee. Bwana Yesu asifiwe. Naona leme wangu kwa hiyo department. Si wakuje tu. Ni kweli kujeni, lakini mkisikiza neno la kama hili la kukataza, uachie kuanzia penye umesikilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uzinifu. Haki, naomba tu mnisikilize. Kuapa kwa uongo nimesema. Kumfukizia Baali uvumba na kufuata miungu mingine ambayo hamkujua. Na kuna wengine pia wako kanisani, maana Yeremia alitumwa kwa kanisa na wanafukizia miungu mingine uvumba. They are here, lakini wasari kwa milango hawatakosa kwa milango ya wasari. Hawatakosa kwa milango ya waganga na wachawi. Lakini bado wako hapa. Mahirisi katika mikono yao haitakosa. Mahirisi katika viuno vyao havitakosa. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta za nguruwe katika mifuko yao haitakosa. Lakini bado wako katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni tu miungu ambazo tunabebana nayo. Kwani miungu ni nani? Ni mtu mwenye unaamini akusaidiange. Bwana Yesu asifiwe. Na unapata ya kwamba you cannot have two gods. It's either you choose the God of Baal or choose the God the everlasting, the Yahweh. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama uko mahali hapa unatumainia tu miungu twa miongo, siku ya leo ukaweze kuacha, maana utasababisha madhabahu ya Shilo kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Alafu msemange nayo kanisa haina power, na ni wewe hauna. Wewe ndio ulijichanganya. Bwana Yesu asifiwe. Na kisha mtakuja na kusimama. Hata kumbe ndio hii inasema, nimekimbia mbele. I have danced before the drum. Inasema na kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii itoa kwa jina langu na kusema tumepona. Kuna wengi wamekaa mahali hapo wanadhania wameponea. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako hujaponea. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie hujaponea. Haleluya. Kuna ambao wanakuja, maandiko inasema ya kwamba watakuja na watakaa wakidhani wameponea. Siku ya leo Bwana amekutazama. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna baadhi ya mambo kama hayo unatekeleza, siku ya leo katika madhabahu haya Bwana akusaidie ukaweze kuiachia katika jina la Yesu Kristo. Utasema ya kwamba umepona ili mpate kufanya machukizo hayo yote. You will come in the house of the Lord claiming that you are saved so that you may hide yourself in those things ambazo unafanya katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba je, hii nyumba itoa kwa jina langu imekuwa pango la wanyang'anyi machoni penyu? Ni Yeremia Bwana anasema na yeye aambie Yuda ambaye ni wana wa Israeli, je, hii nyumba muitae itaeneshwa katika jina langu? Do you feel good when this house that has been set by my own name ikaweze kuwa pango la wanyang'anyi? Are you comfortable seated when this house of the Lord inaitwa kanisa la wazinzi? Utakaa comfortable katika kiti chako mahali hapa na kanisa la Mungu linaitwa kanisa la washerati? Hapana. Siku ya leo tunakataa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to Jesus. Biblia imeuliza ya kwamba ni kama vile tulisema katika Matthew, utapata Kristo venye alifuruganisha hizo mavitu katika hekalu na akasema kwangu si kwa hii, kwangu ni kwa sala. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Nyumba hii itoe kwa jina langu imekuwa pango la wanyang'anyi machoni penyu. Angalieni mimi na mimi nimeliona jambo hili, asema Bwana, lakini enendeni sasa hata mahali pango palipokuwa Shilo nilipopakalisha jina langu hapo kwanza, mkaone nilivyotenda kwa sababu ya maovu ya watu wangu. Siku ya leo ninamalizia kabisa nikisema ya kwamba what happened to Shiloh can also happen to us. Praise be to God. We are not, God is not respect of anybody. Bwana Yesu asifiwe. Kama Shilo walikuwa wauaji na sisi tunatekeleza, kama vile aliangamiza Shilo na sisi atatuangamiza tusipowacha hayo maneno. Bwana Yesu asifiwe. Angalieni hata Shilo alivyofanya. Angalieni nyumba ya Bwana tumekaa comfortable, but these people are together with us. Bwana Yesu asifiwe. Wanataka kupokea, wanataka kuinuliwa, lakini wameshindwa kuacha vitu kama hizi ambazo Bwana ameziweka dhahiri tukaziwache. Si Bwana tusaidie sana. Sijui siku ya leo Wewe ambao umekaa mahali hapo, ni mambo gani kati ya hizo ambazo tumezitaja? Mimi sitakuita mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo gani kama hiyo ambazo tumezisoma katika Yeremia 7 verses 1 to 12? Ni mambo gani kama hayo umefanya? Umekaa, nimesema ya kwamba tu umeavya mimba na uko mahali hapa. Unasema ya kwamba nitajificha, ni Shilo tu Bwana anakaanga. Unaibanga hata unaiba, hey my God. Hallelujah. Unaua. Bwana Yesu asifiwe. But you are seated in the house of the Lord. The Lord is speaking upon you today. Bwana anakunenea siku ya leo. Ni kweli neno limekuja na halikuji bure. Lazima limekujia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hata wameweka kesi za uongo kotini. Siku ya leo neno hili ni lako. Bwana Yesu asifiwe. Jihoji ndani ya moyo wako unaposimama katika miguu yako asubuhi ya leo. Simama tu katika miguu yako. Endelea kujihoji. Mungu wetu ni wa rehema. Alisema ingawaje mtanirudia, sijui ni verse 3. Ingawaje mtakana munirudie, nitawarudisha katika njia zangu na katika hekalu langu. Bwana Yesu asifiwe. Hoji tu ndani ya moyo wako, ni mambo gani umekuwa ukifanya? Kati ya hayo ni wajane hawajali, ni mayatima hawatambui, ni wenye haki unawanyima. Ambia tu Bwana asubuhi ya leo akaweze kukuangalia na macho ya huruma, akaweze kukusamehea katika jina la Yesu Kristo. Everlasting Father, your word imekuja siku ya leo. Bwana, umenena na nafsi zetu na umetunenea kama kanisa la leo. Mungu wangu, neno lako linasema you are the same today, yesterday and forever. Machukizo yote Bwana ambaye sisi katika nyumba yako tunatekeleza, Bwana tunaomba ukatuhurumie, ukaweze kutusamehea katika jina la Yesu.